الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwa mara nyingine, na hatutochoka kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye hawati kila siku kutupa neema zake na zipoa zake, ikiwa neema bora au dhahiri na iliyo kubwa ni neema ya siha, ni neema ya uzima, ni neema ya uhai, tukaweza kukutana tena mara baada ya mara katika kuendesha darsa zetu hizi. Twamuomba yeye aendelee kutupa taufiki na kutupa muawana ili tuweze kufaidika na kitabu chake katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kabla sijaingia katika nukta ya leo ambayo tunataka kuizungumza, napenda tu kutanabahisha kuna mmoja katika wafuatiliaji wetu wa darsa ameniandikia mulahadha, ingawa sikupata nafasi ya kuzirudia kwa urefu darasa zote. Katika baadhi ya darasa kuna makosa katika kutamka aya au kuondosha baadhi ya neno, akinitanabahisha kwamba ile aya alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, pale mtakapokuona kuna kasoro, saa nyingine ni kupitikiwa na ni kughafilika, mupasahihishe, kwani hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika uendelea mada yetu na maneno sawa yaliyotumika katika Qur'ani yenye maana sawa na kufikiri au na kutumia akili, ambao tumebakisha neno moja la mwisho, sio katika Qur'ani, katika yale tulopanga sisi kuyazungumza, wala yako tena mengi, lakini tutatosheka na haya kwa sababu tuna mingi ambayo bado yatusubiri mengine kuyazungumza. Nalo leo ni neno alqalbu, moyo, ambalo limetumika katika Qur'ani, au maneno yanaoambatana na moyo pia tutayatia hapa, ambao tutaweza kuyamkua ndru zake moyo, kama neno as-sadru, kifua, au neno alfuadu pia, ambao zote zina maana ya kifua katika Kiswahili. Kwa hivyo haya ni maneno matatu: alqalbu, as-sadru, alfuadu, ambayo takriban yametumika katika Qur'ani na katika baadhi ya sehemu yametumika yakikusudiwa na maana fulani karibu na kufikiri au kutumia akili, ikiwa nayo yatatuongezea katika rasidi Akaunti yetu ya zile aya zinazozungumzia au yale maeneo yanayozungumzia masala ya kufikiri. Tuanze na neno qalb. Neno qalbu limetumika katika Qur'ani, baadhi wanena mara 132. Mara 132. Limetumika kwa mufrad, limetumika kwa jamu na limetumika kwa tathnia. Yani mara limetumika kwa kalbu kama mufrad, yani moyo mmoja, na mara nyingine limetumika kalbaini au kalbani, yani nyoyo mbili, na mara nyingine limetumika kwa sigha ya qulub, yani nyoyo nyingi. Ingawa zaidi katika miundo hii mitatu limetumika kwa jamu kuliko kutumika kwa muthanna na kuliko kutumika kwa mufrad, yani kwa mbili ama kwa moya. Wengine baadhi ya ulamai wadai kwamba la, neno hili limetumika zaidi ya mara 132. Kauli ya kwanza wanena ni mara 132. Kuna kila nyingine yadai kwamba neno qalb limetumika mara 144. Yani kuna tofauti ya mara 12 imeongezeka kulingana na ile rai ya kwanza. Lakini ala kulli hal, sawa iwe neno qalbu limetumika mara 132 au limetumika mara 144, ikidulisha kitu yadulisha kwamba ni mara nyingi sana limetumika neno hili na limepewa nafasi kubwa hata kuliko neno akili, hata kuliko neno kufikiri. Kama tulivyotangulia tumeona neno akili na ishtiqaqati zake ni 49. Neno kufikiri na ishtiqaqati zake ni mara 18, na maneno mengine pia kwa, lakini neno moyo katika Qur'ani limetumika ima mara 132 kwa kauli ya kwanza, ama mara 144 kwa kauli ya pili. Lakini ndugu zangu, haimaanishi kwamba katika mara zote hizo ambao Qur'ani imelitumia neno la moyo, kila mahala lilipotumika limetumika kwa maana tunayoitaka sisi katika darasa yetu, yani kwa maana sawa na kufikiri au kwa maana sawa na taakul na kutumia akili. La, ni baadhi ya maeneo katika hayo, sio yote. Mfano, katika maeneo ambayo twaweza kunena limetumika neno moyo likikusudiwa maana ya kufikiri au maana ya kutumia akili au karibu na hapo, ni Suratul Hajji aya ya 46. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, afalam yasiru fil ardhi, kwani wao hawatembei katika ardhi, hawazunguki katika ardhi, wakenda wakafanya bahthi, wakafanya utafiti, wakapeleleza. Vipi? Mwenyezi Mungu atuambia fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakati huo wanapotembea katika ardhi kwa lengo la kupeleleza na kufanya utafiti na uchunguzi, wakawa watakuwa na nyoyo. Fatakuna lahum qulubun, hapa ndipo tunapopataka neno qalbu. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wafikiria, watumia akili kwa nyoyo hizo. Sasa utaona hapa kuna neno la kufikiri na neno la kutumia akili limenasibishwa na moyo. Lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo zenye kufikiria, wakafikiria kwazo. Au adhanun, au wakawa na masikio, yasmauna biha, ambayo wasikia kwayo. Fa innaha la ta'mal absaru, hakika sio mato yanaokuwa tongo, walakin ta'mal qulubu, lakini nyoyo ndio zinaokuwa tongo, allati fi sudur, ziliyoko katika zifua. Hiyo ni Suratul Haji aya ya 46. Vile vile aya tumeisoma mara nyingi katika darsa zilizopita, iko Suratul A'rafi aya 179, pia kumetumika neno qulub.
Mwenyezi Mungu alipotuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, ile masala kwamba wengi watakao kwenda katika moto wa Jahannam katika majini na katika binadamu ni watu gani? Ni wale lahum qulubun la yafqahuna biha, ni wale ambao wana nyoyo. Hapa ndipo mahala tunapopataka. Lahum qulubun la yafqahuna biha, hawafahamu kwa nyoyo hizo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana mato hawaoni kwayo. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio pia hawaoni kwayo. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Hiyo ni Suratul A'raf. Mfano wa mwisho, nitatosheka na hizi aya tatu niingie kwenye bahthi, kwa sababu hii bahthi ni ndefu sana ya moyo. Mfano wa tatu, Suratu Qaf aya ya 37. Na inshallah tutakapokuingia katika bahthi tutazileta aya nyingine wakati tunaposherehe moyo ni nini unaokusudiwa na wafanya kazi vipi. Katika Suratu Qaf aya ya 37, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Liman kana lahu qalbun, Mwenyezi Mungu asema katika hilo pana mawaidha, pana makumbusho. Lakini yatakuwa ni makumbusho kwa nani? Ni nani atakumbuka? Ni nani ataidheka? Ni nani ataongoka? Mwenyezi Mungu atuambia liman kana lahu qalbun. Taban watu wote wana moyo, hakuna mtu asiokuwa na moyo, kwa maana ya moyo ule wa kipande cha damu. Lakini hapa kwa maana ambao moyo wake wafanya kazi. Liman kana lahu qalbun, kwa ule ambao ana moyo wafanya kazi moyo wake. Au alqa sam'a wa huwa shahid, au akapulikiza masikio yake na akiwa yeye ameshuhudia, yani uko hadhir katika mambo yale yanayozungumzwa. Mahalu shahid kwenye hii aya ni liman kana lahu qalbun, hapa kumetumika moyo. Sasa ndugu zangu, bahthi hii ya moyo ni bahthi ndefu sana na ina mijadala mingi sana kwa wanazuoni katika kuuzungumza moyo katika Qur'ani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mujibu wa wakati utakavyokukubali, kwa sababu nimewaambia bahthi yetu ni kufikiri, lakini kutaingiliana na bahthi nyingine. Sitaki kuibadilisha iwe ni bahthi ya moyo katika Qur'ani, wala hili ni darasa peke yake yataka kuwekewa Ramadhani mzima. Mathalan tuzungumze alqalbu fil Qur'ani alkarim. Nitagusia tu baadhi ya mambo na kuyafupisha ambayo yatakuwa na mchango katika darsa yetu hii, lakini haimaanishi itakuwa nimeipa haki bahthi ya moyo katika kila kipembe chake. Ni ngumu sana. Waila itabidi tubadilishe darsa iwe si darsa tena ya kufikiri, ni darsa ya moyo. Na nitawaomba katika hizi hatua muwe wavumilivu na mutulize akili katika kufuata nukta baada ya nukta mpaka tutakapokufikia kwenye natija. Ni nini moyo unapozungumzwa kwenye Qur'ani, wamaanishwa nini? Na aya nyingi zimeuzungumza moyo, na katika maeneo mbalimbali mutaona mambo mingi anayoyafanya mwanadamu yasababishwa na moyo, na Mwenyezi Mungu ameyaregesha kwenye moyo. Ili tuweze kuyafahamu haya, kwanza twende kwenye maana ya kilugha. Ma maana alqalbi fi lughati alarabia? Kunapozungumzwa neno qalbu, qafu lamu be, qalbun, katika lugha ya Kiarabu maanisha nini? Ibn Faris, mmoja katika wataalamu wa lugha ya Kiarabu, anena katika kujibu suala la moyo ni nini maana yake, anena alqalbu, yani alqafu wallamu walbau lahu aslani. Hili neno qalbu linaundwa na kafu na lamu na be, larudi kwenye asili mbili katika lugha ya Kiarabu. Asili ya kwanza yadulisha qalbu shay'i, yani khalisu shay'i wa sharifu, kila kitu kisafi kwa kitu na kitukufu huitwa qalbu. Hiyo ni maana ya kwanza.
Kwa hivyo qalbu shay'i, wakati tunaposema neno qalbu tukalinasibisha na kitu, qalbu shay'i katika maana ya kwanza anavyotuambia Ibn Faris ni khalisuhu wa sharifuhu, ni kile kisafi chake na kitukufu chake wanaitwa. Kwa hivyo tunaweza kusema fulanun ni qalbul qaum, fulani ndiyo moyo wa kaumu yake, ndiyo moyo wa familia yake, ndiyo moyo wa jamii yake. Yani yeye ndiye msafi katika wao na ndiye mtukufu katika wao. Hiyo ni maana ya kwanza. Idhan al-aslu al-awwal, Ibn Faris atuambia qalbu shay'i yadullu ala khalisi shay'in wa sharifi. Ama asli ya pili, ametuambia ina asli mbili. Wal akhar atuambia maana ya qalbi inamaanisha raddu shay'in min jihatin ila jiha, ni kukirudisha kitu, yani kukizungusha kitu upande mwingine kikaja upande mwingine. Hii maana qalaba ndio ile inqalabtum katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliponena kwamba wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtumi, wametangulia kabla yake mitumi wengi. Afa imata, akifa yeye, au kutila, au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum. Wale Waswahili wa kieo wengine mufasirina wanena kurudi kifudifudi, siwe kurudi kinyume nyume, yani ni kukibadilisha kitu kinyume nyume, ndio maana ya kalbu. Idhan wakati unapouamkua moyo wa mwanadamu kwa maana ya kwanza, kwa asli ya kwanza, ukitegemea khalisu shay'i wa sharifuhu, unaposema qalbul insan, kwa nini umeitwa qalb? Kwa sababu ndipo mahala safi na ndipo mahala patukufu kwa mwanadamu. Au kwa maana ya pili, ukiwa utatumia maana ya raddu shay'i min jiha ila jiha, ndo lile shairi ule alotunga alinena ma summiya alqalbu illa min taqallubihi, huu moyo wa mwanadamu umeitwa moyo kwa sababu ya kubadilika kwake, ya kuzunguka kwake. Ule moyo mara waweza ukapenda, mara ukizunguka haupendi tena. Moyo waweza ukaamini, mara ukazunguka hauamini tena. Ndio ule mwenye kunena alinena mwanadamu ameitwa insan kwa sababu ya nisyan, ya kusahau kwake. Na huu moyo umeitwa kalbu kwa sababu ya takallubi yake. Ndio hiyo summiya alqalbu min taqallubihi, kule kubadilika kwake. Mara waweza kuwa leo wapenda, mara kesho ukatukia, mara muda una furaha wateka, mara muda una huzuni. Hii ndio katika maana moja ya pili ya lugha. Kisha Ibn Mandhur katika wataalamu wa lugha ya Kiarabu asema mbali na maana hizo alizozitaja Ibn Faris, lakini waqad yu'abbaru bilqalbi anil aqli fi lugha, huenda ikaitwa akili, yani ikatumiwa taabiri ya kalbu ikikusudiwa akili katika lugha. Na asema mfano, akapiga mfano wa neno la Mwenyezi Mungu katika aya ya Sura Qaf niliyoisoma, akanena inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, kwamba hapo kuna mawaidha na makumbusho kwa nani? Liman kana lahu qalbu, kwa yule ambaye ana akili. Yeye amefasiri kwa maana ya akili. Na asema wa hadha jaizun fil arabia, hii inafaa katika lugha ya Kiarabu mara nyingine kulitumia neno kalbu ukikusudia neno akili. Kama unaposema sema Waarabu huambiana mara nyingine, kama taqulu ma laka qalbun, au ma qalbuka ma'aka, au aina dhahaba qalbuka. Wewe huna moyo, yani huna akili. Ma laka qalbun, waweza kumwambia mtu, yani kama ibara ya kumwambia huna akili, Waarabu hutumia umwambia malaka qalbun, wewe huna moyo. Au wama qalbuka ma'aka, mimi huzungumza na wewe lakini inaonekana moyo wako hauko na wewe, yani akili haiko na wewe. Au mara nyingine umwambia mtu bwana, vipi wewe, aina dhahaba qalbuka, umeenda wapi moyo wako, yani akili yako iko wapi? Turidu al-aqla fi kulli dhalika. Ibn Mandhur anena, na katika ibara zote hizo alizozinukuu wamaanisha neno qalbi wakusudia akili. Hiyo ni maana ya kilugha ambayo Haituhusu kiasi kikubwa sana kwa kadri tu ya kutuwekea msingi wa kimaana, lakini suala la kimsingi liko hapa. Tuatane na masala ya kalbu katika lugha. Hizi mara 132 zilizotumika kwa kalbu katika Qur'ani, au kama kauli nyingine mara 144 zilizotumika katika kalbu kwa Qur'ani. Je, katika mustalah wa Qur'ani, mustalah na kariri, fil mustalahil Qur'ani, katika mustalah wa Qur'ani ni nini kinachokusudiwa wakati kunapozungumzwa moyo? Ndugu zangu, nawaomba tena kwa unyenyekevu mupatamali sana hapa tunapopazungumza. Ni mahala muhimu sana katika mwenendo wa fikra za Muislamu, kwani ukipeleleza Qur'ani, kabla sijajibu maana, utakuta kufikiri au elimu au maarifa ina zombo, wanaziita adawatul maarifa, zombo za kuwa na maarifa au zombo za elimu au zombo za kufikiri. Katika zombo zilizozungumziwa katika Qur'ani, moja chombo kilichozungumziwa, Mwenyezi Mungu amezungumza chombo cha kwanza alhawas, na tutakuja kuzieleza hizi karibuni kwa urefu. Hisia tano, yani mato, masikio, pua, mdomo na lams na kugusa na dhauq. Hizi ni hawas. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, akianda asema waja'ala lakumus sam'a wal absara. Hii ndio mlango wa kwanza mwanadamu anawasiliana na ulimwengu kupitia hisia zake. Pili, katika adawat au masadirul maarifa, zombo za maarifa, tools anazozitumia mwanadamu katika kupata maarifa na kuongeza elimu katika akili yake na kufikiri ni al-aql. Akili pia imezungumzwa katika Qur'an. Tatu, na hizi mbili mara nyingi hata wasokuwa Waislamu wakubaliana nazo kwamba mwanadamu ana hisia azitumia katika kupata maarifa, ana na akili pia atumia katika kupata maarifa. Lakini mustalah wa qalb waweza kudai kama ni na ikiwa si mia kwa mia, basi asilimia kubwa sana kwamba ni masdari ya kipekee iliyotiliwa maanani na dini, ambao wasiokuwa na dini masdari hii au chombo hiki hawakukipa nafasi ya kutosha. Sasa ni nini, turudi kwenye suala letu, ni nini maana ya moyo katika Qur'ani? Ma huwa almustalahu alqur'ani lilqalb? Kuna rai nyingi za wanazuoni, na kwa mustawa wa hili darasa letu kwamba si darasa la falsafa la klasini kwa kuweza kutoa theory za hali ya juu sana zote zilizoko katika zitabu. Mimi nimeonelea kwa maoni yangu nitosheke na kuwaletea rai za wanazuoni wawili ambazo zina sifa ya wepesi wa kufahamika na ziko karibu na ufahamu wa watu wa jumla, kabla ya kwenda katika ufahamu wa wanafilosofi ama watu wamezosoma logic kwa upana. Mtu yoyote aweza kuzifahamu, bora tu atulize akili yake na apeleleze. Rai ya kwanza ni rai ya mwanachuoni anaoitwa Sheikh Muhammadi Raishahri. Sheikh Muhammadi Raishahri katika kitabu chake kinachoitwa Mabanil Ma'rifa, kitabu cha Kiarabu chaitwa Mabanil Ma'rifa, na mara nyingi nimewaambia katika mihadhara mbalimbali kitabu hiki, na wanasihi sana vijana wakisome. Kimebahatika kufasiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambacho niko nacho hapa, inshallah kesho nitawaonesha. Kimenitangamisha lugha. Kimefasiriwa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam. Wamekifasiri tini ya unwani ya misingi ya maarifa, Sijui kama na kwenye Kiingereza kimefasiriwa, lakini yawezekana pia kwenye Kiingereza kimefasiriwa. Kwa Kiarabu chaitwa Mabani al-Maarifa, kwa Kiswahili chaitwa Misingi ya Maarifa. Ni kitabu ambacho na wanasihi wengi wakisome kuhusiana na mada hii na elimu hii ya kusoma fikra na akili na elimu ambayo wanazuoni waiita leo nadhariyatul maarifa, theory of knowledge, au kwa ina la Kigiriki la kizamani au la kielimu la kifilosofi walikuwa wakiita epistemolojia. Ni elimu muhimu sana ambayo yazungumzia. Huyu mwenye kitabu hiki Sheikh Muhammad Raishahri asema hivi katika masala ya qalb, na namfupisha simnukuu maneno yake yote. Asema alqalbu, moyo, huwa almasdaru thalith, ni chombo cha tatu, ni mategemezi ya tatu. Yani nimewaambia kuna hisia, kuna akili, kisha kuna moyo. Asema ni chombo cha tatu lilmaarifa fil insan, ambacho mwanadamu apata maarifa kukitumia chombo hiki. Wa huwa, na moyo, bimathabati bawaba, ni kama mlango, yataarafu linsanu min khilaliha, ambao mwanadamu huweza kuyua kupitia mlango huu, ala alami lwujudi, huu ulimwengu ulioko, bishaklin ausa wa amaq, kwa ndia ya upana zaidi na ya undani zaidi, min alafaqi lhisiya walaqliya, zaidi kuliko hisia. Japokuwa wewe waona hisia za kuetea maalumati perfect, au pamoja na kwamba wewe waona akili na kuetea maarifa. Sheikh Muhammad Raishahri akwambia mlango wa moyo ukiwa utatumika vizuri, bila shaka haufanyi tu kazi, utaandawa vizuri, waweza kukuletea wewe fikra na maarifa pana zaidi na zenye kina zaidi kuliko zile unazoetewa na hisia zako na kuliko zile unaoetewa na akili yako. Aendelea, wa hatta nuhita bihadha almasdar, na ili tuielewe masdari hii ya moyo ni lazima tuipitie katika taarifi, yani kuieleza moyo ni nini katika Qur'ani na vipi tutofautishe baina mahiyatil maarifi alqalbiyya, maarifa yanayopatikana kwa moyo ni yapi na tofauti yake na maarifa unayoyapata kwa akili. Hayako sawa, ni vitu ziwili tofauti. Kinachopatikana kwa akili ni tofauti kinachopatikana kwa moyo, na haya ni mambo nitakuja kuyabaini mbeleni kwa upana zaidi. Kisha anena katika maneno yake katika kueleza ma huwa alqalbu, asema alqalbu una maana tatu. Neno moyo lina maana tatu na napenda muzishike. Ya kwanza asema almaana alawwal, maana ya kwanza alqalbu ibaratun an madhakhati dami wa ta'rifuhu bihasabi hadha almaana huwa annahu udhun sunawbariyun shakli yaqa'u fil janib alaysar min alqafas as-sadri. Asema moyo maana yake ya kwanza ni ibara ya hichi kipande cha nyama kinaukaa kushotoni mwa kifua cha mwanadamu ndani, na chenye kazi ya kupump madhakhatu dam, ya dhukh, yani ya pump, ya kusukuma na kuituma damu katika mwili. Hii ndio maana ya kalbi ya kwanza. Kazi yake nini moyo huu? Na hii ni kalbu, tunaweza kuiita kalbu madi, ni kalbu ya kimada, ya kimaterial. Kazi yake nini? Ajiuliza, asema wa wadhifatuhu, wadhifa wa moyo hunu, kwa maana hii tunaoeleza sisi ni dhakhu dami ila kafati ajzai ljismi, ni kuipampu damu na kuisambaza ifike katika maeneo yote ya mwili. Hiyo ni maana ya kwanza, na hiyo haituhusu sisi, hiyo ni mambo ya kibiology. Sasa maana ya pili asema almaana thani alqalbu huwa alaqlu. Moyo umetumika lakini umekusudiwa akili, yani imetumika kimajazi Na maana yake moyo kwa moyo umetumiwa akili. Na ukitumika kwa maana hii, wamaanisha nini? Kazi yake ni nini? Ni kazi yake ni markazun lilfikri, kwamba moyo ni senta, ikiwa umetumika kwa maana ya akili, ni senta ya kufikiri, ndio makao makuu ya kufikiri na ndio mahala ambapo kwazaliwa afkar. Hiyo ni maana ya pili kwa maana ya akili. Tatu, atuambia almaana thalith, maana ya tatu, anna alqalba, ni kuwa hunu moyo, huwa markazul maarif, ni senta ya maarifa, allati, ambayo kwamba la hiya hisia wala hiya aqliya, sio yale maarifa tunayoyapata kwa akili kama sura, rangi, kimo, urefu, nini. Hizi ni hawas, tamu, tungu, kali, zote hizi zinapatikana kwa hawas. Moto, baridi unaipata kwa lams, zote hizo ni maarif hisia twaitwa. Wala aqliya pia asema, wala si ya akili. Aha, ni ipi? Asema haya ni aina ya maarif tatawalladu wa tanba'u min a'maqi al-insan, yanaozalishwa na yanaotimbuka kutoka ndani ya mwanadamu, bisuratin la iradia, tena kwa namna hata ya kutotaka. Yani mwanadamu hana uamuzi wa kuya kontroli haya yazalishe au yasizalishe. Zikipatikana sababu zake yatazalisha, kinyume na hisia yako. Maarifa ya hisia, unao uamuzi mara nyingine ya kulifumba ito lako lisione. Unao uamuzi mara nyingine wewe wa kuliziba sikio lako lisisikie, yani ukukontrol zile manafidh za maarif zisiingie. Unao akili pia waweza, kama wengi leo wanaoipa likizo akili yao wakaiweka, hawataki kufikiri, hawataki kutumia. Lakini Sheikh Muhammadi Rai Shahri atuambia tukifika kwenye maarif qalbia, unapofika moyo kwenye kiwango kwamba sasa ni umeweza kukuzalishia maarif, kukupa maarifa, hapo wewe huna uamuzi tena katika kucontrol ukupe maarifa yale ama usikupe. Idhan afunga mada yake anena, fal insanu, huyu mwanadamu, alawatan ala almaarif alhisiya, mbali na maarifa anayoyapata kupitia hisia zake, anayotumia hisia, mbali na maarifa anayoyapata anayoyaita maarifa aqliya kupitia akili yake, asema ana aina ya tatu ya maarifa yanayotoka katika ndani yake. Hayafanani na ya hisi wala hayafanani na ya akili. Kama nini? Pengine mpaka sasa ustadhi watuzungumzia mambo, nitawapa baadhi ya mifano rahisi kabla hatujaenda kwenye mifano migumu. Asema kahubbi au al-aulad wal-atfi washafaqa washaqawa walqasawa wama ila dhalika. Leo halakaa mwenzangu ujiulize, wewe katika akili yako una maarifa mengi sasa hivi, au kwa lugha ya kielimu una picha. Picha si picha hizi, yani picha zile suwar dhihnia, yani katika akili yako, moto, mti, bahari, mbingu, nyota. Ukijiuliza hizi suwar nilizonazo za miti, ng'ombe, punda, watu, bahari, nimezipata vipi? Zimeingia vipi kwenye akili yangu na kwenye fikra zangu? Jawabu moja kwa moja utalipata, umezipata kupitia hisia zako, moja katika hisia zako tano. Tayib. Kwa hivyo hizo tunaziita maarif hisia. Hayo ni maarifa ya kihisia. Suala, wewe wajihisi saa nyingine wapenda? Bila shaka. Hakuna mtu ataishi duniani asipite katika experience ya mahaba. Taban nikisema mahaba sikusudii mahaba peke yake kupenda mwanamke. Hub, hata kumpenda mwano, kumpenda babako, kumpenda rafiki yako, kumpenda jirani yako. Hub, kitu kinachoitwa hub kila mtu anacho kwenye moyo. Kitu kinachoitwa bughdh, kutukia. Leo sote twaishi, kuna watu wewe umewatukia, huwapendi, tunaita bughdh. Leo twaishi, kuna kitu chaitwa shafaka, sikitiko, huruma. Hii hisia ambayo uko nayo ndani ya moyo wako tunaita hub ya mapenzi.
Au hii hisia ambayo uko nayo ya kutukia au ya kuhurumia imekuja ndani ya nafsi yako kupitia chombo gani? Jiulize, yani mathalan mimi ndani nahisi nampenda fulani, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawapenda ahli baiti zake, naipenda Qur'ani, naupenda Uislamu, nawapenda Waislamu kwa sababu ni ndugu zangu, nawapenda waumini. Jiulize, hii hubu uliiona? Uliigusa? Uliinusa? Ulisikia harufu? Uliipata testi yake? Uliidara? Hakuna. Kwa sababu alhubu ni amrun ma'nawi walaysa madian walaysa hisian, si kitu cha kihisi ambacho waweza kukiona kukigusa, lakini unacho ndani ya nafsi yako, wahisi. Leo mtu akaenda akikuwa au ukimwambia mtu bwana mimi nakupenda, kwamba hala, mbona siyayaona mapenzi yako? Mapenzi hayaonekani. Mbona siyayasikia sauti yake? Hayasikiwi, hayana sauti. Mbona siyayaona rangi yake? Hayana rangi. Mbona siyasikia testi yake? Hayana testi. Sasa umeyapata vipi? Ni moja katika mambo ambayo yanaofikiwa na alqalb, hayafikiwi na akili. Mapenzi hayakontroliwi na akili. Mapenzi hayafikiwi na hisia, ni moyo ndo unaopata hayo. Hono ni mfano, na kuna mambo mengine makubwa zaidi ya hayo. Ndio Sheikh Muhammadi Rai Shahri atuambia katika moya maarifa alionayo mwanadamu ama hisia alizonazo mwanadamu ambazo zaweza kuambiwa ni maarifu kalbia, ni kahub alhubbi, kalatfi, kusikitikia, washafaqa, na huruma, washakawa, walqasawa, nenda ususuwavu wa moyo, wama ila dhalika. Hizi ndio tunaziita nini? Huyu ni Sheikh Muhammadi Rai Shahri katika kitabu chake anachokiita Mabani al-Maarifa, kwa Kiswahili cha mkuliwa misingi ya maarifa, na nawaomba mwende mkamsome kwa urefu zaidi, kiko kwa Kiarabu na kwa Kiingereza. Kwa hivyo khulasa, rai yake ni kwamba moyo umetumika kwa maana tatu. Maana ya kwanza ni hunu moyo wa kipande cha damu ambao kazi yake ni kupampu damu ulimwenguni. Maana ya pili ni moyo umetumika kwa maana ya akili, kwa hivyo hauna tofauti na akili. Maana ya tatu ni moyo umetumika kwa maana yake ya kipekee ambao ni katika zombo zinaomwetea mwanadamu aina fulani ya maarifa. Maarifa yenyewe hayalingani na maarifa ya kihisia wala hayalingani na maarifa ya kiakili, mfano wa mapenzi na mengineo ambao tutakuja kuyaona mbeleni kwa ufupi. Hiyo ni rai ya kwanza. Nimewambia nitawaletea rai mbili. Rai ya pili ni rai ya mtafiti mmoja au mwanabahithu mmoja aitwa Muhammad Sadiq. Aitwa Muhammad Sadiq. Huyu ana makala ameandika, na nitawapa unwani, mwaweza pia mukenda mukaya Google, manake sina kitabu chake, lakini makala yake yako kwenye internet, yamesambaa marefu sana. Muhammad Sadiq ana makala ameandika, unwani ya makala yake, headline ya makala yake ayaita Alqalbu Alaqlu Walfuadu fi lqurani lkarim. Narudia, Alqalbu Alaqlu Walfuadu fi lqurani lkarim. Ni makala karibu kurasa zaidi ya 50 na kitu. Ameingia hii bahthi kisawasawa katika kuzifuata aya moya baada ya moya katika Qur'ani zinaotumia neno la moyo na kujaribu katika kila mahala kupaonesha vipi limetumika, na mwisho akatoka na natija kuhusu moyo ni nini katika Qur'ani. Na nitajaribu kwa kadri itakavyokuwezekana kuyafupisha maoni yake, na nikikutaka msomi anaoweza kusoma ni makala ya Kiarabu, enda akayafuatilie akiyapata kwa urefu zaidi, ili tuweze kumfahamu ataka nini. Na ana mukadimat, na nasidhani twaweza kumaliza kusherehe fikra yake kwa siku hii ya leo. Itabidi tuieleze nusu nusu, tuibakishe, tuimalize kesho Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima.
Ameanza na utangulizi na napenda muzinoti hizi pointi moja baada ya moja, kisha atakuja kuziunganisha. Asema katika makala yake, minal mushai baina nnas, kitu kilichosambaa, kilichotangaa kwa watu ni kwamba hunu moyo maana yake watembea katika mambo yafuatayo, yakiwa ni aljanibil atifi, upande wa kiemotionally. Gani afasiri alladhi yumathilu almashaira alwujdaniya, yani moyo katika lugha za watu zilizoenea mara nyingi wakusudiwa ni senta ya hisia. Hisia zipi? Hub, kupenda, kurhu, kutukia, shajaa, mtu kuwa shujaa, khaufu, mtu kuwa na khaufu, utungu, huzuni, furaha. Hizi zote hizi senta inauzaza hisia hizi kwa watu. Yasema si rai yake, aeleza watu, napenda mtu kuwe zaidi. Imefahamika kwa watu kwamba hapo ni mahala paitwa moyo. Kwa hivyo moyo ni kituo kinauzalisha hisia kama mapenzi, kutukia, kuhuzunika, kufurahika na kadhalika. Hayo ni mambo watu wengi wafahamu hivyo, na ndio utawaona hata waimbaji mara nyingi wakizungumza masala ya mahaba, wakizungumza masala ya huzuni, ya ndwe, ya nyonda na mfano wa hayo, utawakuta mara nyingi huzungumzia moyo. Hata wengine wana nyimbo unwani yake ni nini? Ni moyo. Waswahili na Waarabu, kama ule Mwarabu utakuta akimwambia naqil fuadaka haithu shi'ta fil hawa famal hubbu illa lilhabibi alawwali. Ule alimwambia kigurishe kifua chako, yani moyo wako, ugurishe moyo wako utakavyo katika mahaba, lakini nenda utakapokwenda, mapenzi ya kweli yale ya kwanza tu, hayarudi tena mara ya pili. Ndio alimwambia naqil fuadaka haithu shi'ta min alhawa fama alhubbu illa lilhabibil awwali. Kifua hono ni upande wa kwanza. Pili, asema Muhammad Sadiq, pia imezoweka kwa watu, tukitaja akili twamaanisha ni senta ya mahala panapozaa fikra, panapozaa uongofu hidaya, panapozaa dhalal upotevu, panapohusiana na wahi, ilham, tadabbur, tadhakur, kuedheka, kunini, zote hizi asema watu wazitegemeza kwa akili. Asema hilo ni mushaa. Kwa hivyo anachotaka kukijenga hapa, msingi wake wa kwanza, kwamba imezoweka kwa watu, tunapozungumza moyo twazungumza upande wa mwanadamu wa kiatifi, wa kihisia, wa mashair. Tunapozungumza akili twazungumza upande wa mwanadamu wa fikra, wa uongofu, wa upotevu, wa ukafiri, wa unafiki na mfano wa hayo. Hiyo ni mushaa. Pili, asema pia watu waamini katika matumizi yao ya lugha kwamba mwanadamu uko katikati ya nguvu hizi mbili, nguvu ya akili na nguvu ya moyo. Moyo wa kupeleka kwenye hisia, akili wa kupeleka kwenye fikra. Na mara nyingi asema hutokea zita hapa katikati, moyo na akili kukawa na mvutano, mara nyingine akili ikatekwa na moyo, ikatukuliwa kwenye moyo, na mara nyingine moyo ukatekwa na akili ukatukuliwa na akili. Asema hayo ni mambo yako. Lakini kisha ajiuliza suala, je, sisi ambao sasa hivi tunataka kuusoma moyo kwenye Qur'ani tutakubaliana na maneno haya kivipi? Yani asema, yani tutakubali kwamba kila mahala palotumiwa neno la moyo katika Qur'ani pamekusudiwa upande wa mwanadamu wa kihisia, na kila mahala kulipotumiwa neno akili na fikra kumekusudiwa upande wa mwanadamu wa akili na fikra zake na mambo ya uongofu na mambo ya upotevu? Au tutasema kwamba la, moyo una maana mapana zaidi ya hapo?
Na sivyo unavyofahamika na watu. Kisha anena yeye, mimi imani yangu ni kwamba neno moyo haliko katika matumizi haya yaliyozoweka na watu, kwamba ukizungumza moyo kwenye Qur'ani kwazungumzwa mahaba, kwazungumza huzuni, kwazungumza kupenda, kutukia, hofu, ya katazi tu kama hizo. Kwa nini? Asema wakati ninapozikusanya aya, na hii ni tajriba ameifanya na nafikiri kila mtu aweza kaifanya. Asema ninapozikusanya aya za Qur'ani zilizozungumzia neno moyo, nikazipanga mbele ya mato yangu, huja nikajiona mimi mara kama niko kwenye picha ya akili. Niwanukulie maneno yake. Asema innal qur'ana, hii Qur'ani akthara, imekithirisha min dhikri alqalbi, zaidi ya mara 122 aya 122. Na wakati zinapozungumza na moyo huwa tushairuna, zatuweka sisi katika hii hisia. Ahyanan, angalia mara ya kwanza, annana amama suratin min suwari alaql, utafikiri tuko mbele ya film ya ieleza akili ni kitu gani. Hiyo ya kwanza. Wa ahyanan ukhra, lakini pap mara nyingine utakuja kuziona aya nyingine nash'uru, zinatuwekea katika hisia annana amama alatifa wal ahasis wal mashair. Sasa hatuko tena kwenye akili, tuko kwenye atifa, tuko kwenye hisia, tuko kwenye nini. Tatu, na mara utakuja amama, tutaona sura kama kuna mix ya mambo mawili. Yani nikitaka kumueleza kwa uzuri kwa lugha ya Kiswahili, asema unaposimama na aya za Qur'ani zinaozungumzia moyo, mara utafikiri wewe uko mbele ya akili peke yake, mara utafikiri wewe uko mbele ya hisia peke yake katika baadhi ya aya, na mara ya tatu utafikiri uko kwenye mtanganyiko wa mambo mawili. Utaona Mwenyezi Mungu ameitukua akili akaitia ndani ya moyo, ama ameutukua moyo akautia ndani ya akili, kisha akazifanya zote ziwili zafanya kazi moja. Hii maana ya tatu ndio maana daqiq, na atakuja kukupa mifano ya aya. Sasa asema ili tupate kutoka na taswira mzuri ya maana ya moyo katika Qur'ani, na waomba tufuatane kuzisoma baadhi ya aya pamoja tukizitaamali. Tutukue mfano aya ya kwanza. Kwa mfano ya aya ya kwanza Suratul Hajj, na ningetamani mtu lao angekuwa na mswahafu mbele yake au ana kitu aweza kufungua tukaiangalia pamoja hii aya. Aya yasemaje? Suratul Hajj aya ya 46, na mnukuu Muhammad Sadiq asema afalam yasiru fil ardi. Angaliani jamani, hawa wanadamu hawatembei wakenda kwenye ardhi wakatafiti. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Simama hapo. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Sheikh Muhammad Sadiq asema, angalia hiyo aya imetutaka sisi tutoke kwenda kufanya research, kutembea katika ardhi. Wakati twafanya research, chombo kitakachokutumika kuyataamali yale tunayoyafanyia research ni chombo gani amekitaja? Qulubu. Kazi itakayokufanywa na kalbu ni kazi gani? Yaqilun. Hakunena yahis, yashur. So moyo si umenena wewe ni center ya hisia na mashair. Ilikuwa sawa lau wazungumzwa moyo hapa kwa maana ya hisia, anene lahum qulubun yash'uruna biha, lakini hakunena yash'uru. Amenenaje? Lahum qulubun yaqiluna. Yaqilu ni tendo linaofanywa na akili, limetegemezwa kwa nani? Kwa moyo. Bado napenda muiangalia hiyo aya. Isitoshe, yani maana inaofikiri ni akili, lakini yenye msukumo wa moyo. Hapa tusimame jamani, ni masherehe dakika mbili tatu, kisha nitakuja kuwamalizia. Mfano, mtu aweza kuwa profesa, akili katika ulimwengu ukihesabiwa wenye akili kubwa yeye namba 10 katika wale top 10. Mtu huyu huyu aweza kupita mbele ya maskini, hutakalika kwenye ardhi, taabani ruhu yake, hayala siku 10, yeye hula chakula akikitupa nusu tiati, na akampita akamwona akamwangalia akaenda zake. Swala na kuuliza ndugu yangu, Akili ya huyu bwana haikumuona ule maskini, imemuona. Fikra zake, aweza kuwa ameandika zitabu usomeshwa university huyu kwa umuhimu wa kusaidia watu wasiojiweza. Naam, ameandika, ana fikra. Kipi kilichokosokana hakikumpa msukumo kwenda kumsaidia yule maskini? Akili ilikuwa haina moyo. Kwa sababu akili peke yake ya kuonesha ni kama kioo, akili ya reflect tu suwarzan, ya kwambia hiki ni kadhaa, mathala hiki ni kadhaa, huyu ni maskini, huyu ni mgonjwa. Lakini ili upate huruma iingie ndani ya akili, akili yenye huruma ndio inakupa wewe msukumo kwenda kumsaidia maskini. Akili yenye huzuni, sio akili peke yake, akili ikitangamanishwa na huzuni ndio inakupa wewe msukumo wa kuhurumia mtu fulani. Kwa hivyo ni lazima al-afkar takhtalitu bil mashair zikupe wewe dafiia ya kwenda kufanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia lahum qulubun la yaqiluna biha, wana nyoyo zilokwenda kwenye akili zikatangamana na akili. Wa ila ni watu wangapi hutembea yao kwenye ardhi na hulipita jiwe wakaliona, wakapita yongoo wakamuona, wakapita pango wakaiona. Kwa nini wewe haikukupa msukumo kwenda kuitafiti ile pango ule ikampa msukumo? Kwa sababu wewe walikuwa watembea na akili kavu, haikutangamanishwa na moyo. Akili iliyotangamanishwa na moyo ndio yenye na msukumo. Mwisho nataka kusimama hapa leo, ni mambo magumu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu hakutosheka, ameitia na arki, sisi Waswahili unena. Yani hapa kuna mix, akili ndio ifanye kazi ya kufikiri, itangamanishwe na moyo, ipate msukumo, kisha itiwe na kichumbari kidogo, itiwe na arki ya hawas. Mix hawas, akili, moyo. Ndio ukakuta Mwenyezi Mungu akwambia au adhanun yasmauna biha, au wawe na masikio pia husikia. Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, hakika si mato yasoona, mato yaweza kumuona maskini, lakini yakikosa moyo nyuma yake wenye kuyasukuma kwenda kumhurumia yasifanye kazi. Nitasimama kwenye maneno ya Muhammad Sadiq, ikiwa safari yake bado ni ndefu, nikiwaomba muyapime na muyafikirie haya kwa makini. Kuna masuala mingi yameulizwa leo, wakati umenimalizikia sitojibu, lakini nataka kuwanasihi ndugu zangu, tujaribuni sana maswali yabaki kwenye imada, kwa sababu imada ni ngumu, na tukifungua masuala ya mada nyingine pana mtanifanya nitoke niende kufanya research nyingine, na hapa tunataka turakizi sana kuyafahamu haya kabla hatuende, isipokuwa ikiwa kuna suala la kifikihi muhimu, mtu ataka kujua hukumu ya saum, itakuwa uzuri. Lakini tukitoka kwenye mada tuko kwenye fikra, mtu atupeke kwenye bahthi nyingine na nyingine, tutapata tabu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.